Watu wanapima ubora wa Yanga na timu wanayocheza nayo. Sioni kama ni timu ambayo ina ubora wa kuizidi sana Young Africa, lakini siwezi kusisemi kwamba ni mteremko wa moja kwa moja, kwa sababu namna timu za Kiethiopia zinavyocheza wakati fulani unaweza ukaona ni urahisi tu kwamba tunaweza tukawafunga hao, lakini wenyewe wana aina yao ya mpira, aina yao ya ufundishaji ambayo hiyo hiyo ndio wanacheza miaka nenda miaka rudi.
No.
Ukipotea ukaingia kwenye mfumo wao, basi wewe ndio utakaye kuwa kwenye matatizo. Mwaka jana wakati Azam wanatolewa na Bahir Dar, kila mmoja alikuwa anaona kama Azam anaenda kuwatoa Bahir Dar, lakini mwisho wa siku Bahir Dar walishinda Ethiopia, wakaja kufungwa hapa, ikawa sare, wakaenda kwenye penalty wakawatoa Yanga,
Ni kweli? Wakatoa Azam.
wakawatoa Azam.
No.
Historia mwaka 1998 wakati Yanga wanaingia kwenye group stage kwa mara ya kwanza, mchezo ambao uliwapeleka kwenye group stage walicheza na Kofi ya Ethiopia. Kofi ambao walikuwa wamewatoka kuwatoa National Ahly ya Misri, na Ahly walipotea kwenye moja kati ya michezo waliocheza Ethiopia, wakapigwa bao nyingi. Kwa kila mmoja alikuwa anaona kwamba Kofi ni hatari wakati wanakwenda kucheza na Young Africa, lakini walivodondoka hapa Dar es Salaam, Kofi walichukua bao 6 na Young Africa.
Yeah.
Yanga ilikuwa ya moto kweli kweli. Edmil Jonas Lunyamila, Alphonse ya Mlima wanatembea, wana mbio kweli kweli, mpira mguuni unakaa, bao 6.
Naam.
Baada ya bao zile 6 ndio ikatengenezwa historia ya kuwa klabu ya kwanza kwenda kucheza group stage ya CAF Champions League. Yanga wakaingia na marehemu Mwalimu Tito Mwaluvanda. Of recently Yanga kucheza na timu ya Kiethiopia walicheza na timu inaitwa Dedebit.
Kwa Dedebit toka 4-4 hapa kule wakatolewa.
Mechi ya hapa ilikuwa bao 4-4 na ulipigwa mpira mkubwa kweli kweli, na
Na Yanga ndio alisawazisha marehemu Ndanje Geoffrey Boni mwishoni kabisa kama dakika 90 ndio anasawazisha.
Naam.
kilichokuwa kinawasumbua wale Dedebit, goalkeeper wao walipata maumivu wakati wa mazoezi ya kuelekea mchezo, akakucheza akalekwa goalkeeper mwingine ambaye ndio ilikuwa ubovu wao mkubwa huyo goalkeeper.
Kipa wao namba 1. Na yule kipa alikuwa namba 2 kweli, maana kila Ndanje alikuwa akiagiza tu imo.
Na hata Young Africa alicheza Yaobek akafungwa goli 1 akatolewa, akacheza bwana mdogo jina lanitoka, alikuwa anacheza Prison akaja kucheza Young Africa,
Kimati
Kimati ndio kwa goalkeeper aliyeingia ambaye alipigwa goli 3 na watu wanakuja kupasia golini kwake. Baada ya pasi nyingi mtu anakuja anapasia wavu tu. Goli la, nakumbuka goli la Nurdin Bakari ilikuwa la mpira wa mbali, la Godfrey marehemu Godfrey Boni ilikuwa mpira wa mbali. Goalkeeper wa Dedebit,
alifunga Nsajigwa pia.
alikuwa anashindwa kuokoa ile michomo ya mbali. Watu wakawa wanaona kwamba mbona timu inacheza vizuri lakini mpira ukipigwa golini unaingia. Mechi ya away Yanga wakachukua goli 2-0.
Na wakati ule Dedebit walikuja na mchezaji mmoja ambaye baada ya mechi dhidi ya Yanga akapata timu Misri, anaitwa Shimeles Bekeles Godo, winga hivi mfupi mfupi.
No.
Kwa hiyo aina yao ya kucheza kama timu ndio iliwasambaratisha Young Africa. Na kihistoria pia eneo lile la Ethiopia linatoa makocha wazuri. Kuna kocha wa kufundisha Simba anaitwa Eshete, Entene Eshete.
Entente Shete
Alikuwa kocha mzuri kabisa, alifundisha Simba. Nafikiri ni Simba ambayo nafikiri ni Simba ya mwaka 93 ili kwa Kibadeni ambao walikwenda mpaka finali ya CAF, baadaye akawa anasaidiana pia na Hassan Afifu kama sikosei.
ambayo alikuwa msaidizi kwa Kibadeni. Yeah.
Kilikuwa kitu kama hicho.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo inaonyesha hili ni eneo ambalo kuna toka makocha wazuri, kuna aina yao ya mpira unachezwa, lakini Yanga wanapaswa kubaki kwenye aina yao ya kucheza, wakiwa press, wakiwa mbio zikiwa nyingi, wanatoka wale, mnaweza mkawafunga Mtindo huo, lakini mkiingia kwenye system yao ya kucheza kama Ahly ninavyokuambia mwaka 1998 ukataka kucheza nao pasi na wale watu walikuwa well coached, Ahly wakapotea.
Na ukiangalia hiki anachokisema Jemedari kwa mwaka hiyo huo 98 kimefanana kama kilichowakuta Villa mwaka huu, kwa sababu mwaka ule kilichowaponza Ahli ni sare ya 2-2 nyumbani, alafu Ethiopia wakatoka 1-1. Sasa ukiangalia hawa CBE majuzi hapo wametoka 1-1 na Villa, wakaenda wakamuua ugenini. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kwa mfano Yanga wanaweza vikawasaidia, sometimes unajua kuangukia kwenye ule mkumbo wa kucheza the beautiful game, yani kupiga pasi kunaweza kukawachelewesha. Kuna wakati pia lazima muizidi timu kulingana na aina ya advantage mlizonazo hata physically, na moja kati ya maeneo ambayo wa Ethiopia huwa wanasumbuka ni kwenye physicality.
Yeah, na nakumbuka wakati ule Young Africa ulikuwa ukikutana nao kwenye kucheza, hata hiyo game ambao walishinda gol 6, ukiwaangalia hivi kama umeingia kiwanjani pale uwanja wa Taifa siku hizi Uhuru, ukakuta mpira unachezwa goli lijafungwa wala hujui matokeo, unaweza ukadhani labda Yanga wamefungwa au matokeo Yanga wameelemewa. Lakini Yanga walikuwa wanashinda on transition, wakipata ule mpira mbio wanaenda wanafunga. The same ilikuwa imekuja kufanana mechi ya waliocheza, mechi moja walicheza Yanga na RTC Kagera wakati fulani. Yanga wakawafunga Kagera gol 8.
Wakati ule Lunya aliweka 6.
Yes, wakati
Kocha marehemu Zakaria Kinanda Sachi
mzee Arigo Babsachi
ambaye alikuwa pia kocha wa timu ya taifa wakati huo.
alikuwa kocha wa Kagera. Aina yake ya kucheza mpira kwenye ile mfumo wa watatu watano wawili, pasi zinapigwa nyingi mno. Zilikuwa zinapigwa pasi pale Taifa, lakini mpira wa Yanga transition, Lunyamila anaenda kuweka 6. Lunyamila kaweka 6 peke yake mpaka zikawa gol 8. Kwa ndo aina ya kucheza ambayo unaweza ukacheza nao hawa na ukawazidi, lakini ukienda kwenye kutaka kucheza nao kama wao wanavyocheza ukataka kuentertain wao ni kama samaki kwenye maji.
Ndio.